Mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, ile kazi yetu ya Salasala naweza kusema kwa sasa hivi tushafanya kazi karibu 80%. Yaani nikisema nikuingize ndani utanielewa nini namaanisha kwenye hii nyumba. Ni nyumba ambayo ina vyumba vinne na vyumba vyote humu ndani ni master bedroom. Hapa kitu ambacho kinanichanganya ni kwamba nianzie nje au niingie ndani, lakini ngoja kwanza ni watu anzie ndani kwanza ili upate picha ya ndani, alafu nikitoka ndani nikuzungushe nje kote na kwenyewe uweze kuelewa mifumo mbalimbali ya hii nyumba. Lakini nirudie tena, ni nyumba fulani ambayo ni kubwa sana na mikato yake iko poa, na ili uamini ninachokisema, karibu tuweze kujionea wenyewe. Na hii nyumba hapa unapopaona ni barazani. Hii yote ni sehemu ya baraza, hii yote unaiona hii ni sehemu ya baraza. Ni nyumba fulani ambayo ina baraza kubwa sana, lakini utofauti wa hii nyumba ina baraza za mbele mbili. Kuna kibaraza kingine hiki hapa, hiki nako ni kibaraza kidogo ambacho na chenyewe nacho ni kibaraza cha mbele. Nitakupa sababu ya hii nyumba kuwa na baraza mbili, lakini tuanzie hapa. Hapa ni sitting room. Hapa ni sitting room na hii unayoiona yote ni sitting room, lakini hii nyumba ina sitting room mbili na ndio maana baraza ziko mbili. Hapa nako kuna sitting room na ndio maana hii nyumba mbele kuna milango miwili. Kwa hiyo hii nayo ni sitting room ndogo ambayo ya mshua naweza kusema. Kwa hiyo mimi sasa hivi tuanzie kwenye sitting room kubwa, alafu tutakuja tutapitia tena huku ili niweze kukupa more information. Hii yote ni sitting room ambayo unaiona. Hii ndo sitting room yetu. Nadhani nikisema fahari kwenye fahari ya nyumba na nyumba za kisasa naweza kusema hii sasa ndiyo sitting room ya kusema. Unaweza ukakaa ukasema najivunia na mimi nina sitting room kubwa. Hii ndio sitting room ambayo mara nyingi huwa nazizungumzia. Mtu unapotaka kujenga, jenga kitu ambacho kinaeleweka. Yaani usijenge leo alafu ichukie nyumba yako. Jenga nyumba ambayo utaishi nayo. Hii ndio sitting room yetu, na pasipo mashaka kabisa ana option mbili ya kufanya ukuta wa TV ukawa huu au ukuta wa TV ukawa huu hapa, lakini hiyo ni baadaye yeye mwenyewe kutokana na decoration yake atakavyotaka iwe. Lakini hii sitting room yetu ina open door mbili, ina open door ile pale na open door hii hapa. Open door hii hapa moja kwa moja hapa kuna hii ni dining, ni sehemu ya kupata chakula na nini. Pia nikizungumzia dining kubwa, hii ni dining ambayo inatosha kwa viti vya aina yoyote hapo unaweza ukapanga na misosi ikawa inalika vizuri. Na ukitoka dining hapa kuna jiko, ni jiko fulani ambalo dogo lakini linaeleweka, ni jiko ambalo lina nafasi ya kutosha. Na opposite na jikoni hapa kuna store. Hii ni store ambayo kwa ajili ya kuhifadhia misosi na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo ukitoka hapa umetoa vitu store, unakuja unakipika hapo. Ukishamaliza kukipika unaenda pale unaenda kukila. Na hii ni baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani, ni baraza fulani ndogo na ngazi zake zitatoka huku na nyingine zitatoka huku. Kwa hiyo hii ni baraza ya uani. Sasa ukiwa hapa, mimi ningependa naweza nikaingilia huku kwa kutokea vyumbani, lakini sio rasmi. Mimi nataka nitokee hapa kwenye, maana yake hii ndo korido ya kuelekea vyumbani. Na nikiwa hapa kwanza, chumba cha kwanza nitapenda nianze na chumba hiki hapa. Hapa kuna room ambayo nimezungumza kwamba hii nyumba ina master bedroom zote, yani zote ni master, ni nyumba, vyumba vyote vinne ni master. Ni nyumba ambayo ina vyumba vinne na vyote ni master. Hii nimependa hiki chumba hiki kwa sababu ni chumba ambacho kina korido yake, na hii ni sehemu kwenye fahari ya nyumba na yenyewe inaleta kitu kizuri sana. Hapa kuna korido yake ambayo ukiingia huku moja kwa moja unakutana na room hii ambayo ina choo chake ambacho ni hiki hapa. Hiki ndio choo chake, na ukitizama katika vyoo ambavyo vya nyumba nzima, yani vya nyumba yote kwa humu ndani, naweza kusema hiki ndio kidogo. Kwa kama hiki ndio kidogo, vingine vipoje? Kwa hiyo twende kwenye room nyingine ili uweze kujionea hii nyumba namna ambavyo ina mikato mizuri sana. Kwenye vyumba vingine, cha pili ni hiki hapa. Hii ndio room ya pili ambayo ni room fulani hivi na yenyewe kubwa, na choo chake ni hiki hapa. Hii ndio toilet yake, ni toilet fulani ya nafasi ambayo unaweza ukafanya chochote hapa. Hii ndio toilet yake na dirisha lake litakaa kwa hapo, dirisha la chumbani litakaa kwa hapo, dirisha la chooni litakaa hapa.
Kwa hiyo hiki ni chumba cha pili kwa wadau ambao mmeifuatilia hii content mwanzo mwisho. Hiki ni chumba cha pili, lakini hii ni public toilet ambayo ni hii ndio choo cha jumuiya kwa maana ya public toilet ni hii hapa. Hii ni public toilet na ina korido yake. Uzuri ni kwamba ina korido yake, ina nafasi ya kutosha kabisa. Lakini pia chumba cha tatu ni hiki huku. Hiki ndio chumba cha tatu. Lakini before ya kuingia huku, kwanza kuna kikorido ambacho ni hiki hapa. Hapa kuna kikorido fulani ambacho unaweza ukafanya kitu chochote hapa. Na chumba cha tatu ni hiki hapa. Hiki ndio chumba cha tatu na master yake na choo chake cha master ni hiki hapa. Hiki ndio choo chake. Kwa hiki ni chumba cha tatu. Tukija kwenye chumba cha nne sasa, ndio nitataka utoke ama tutoke na wewe nje kabisa tuingilie. Naweza nikaingilia hapa kupitia chumbani, lakini mimi nitataka tutokee nje kwa sababu wenyewe master yake ina mlango wa nje. Yaani ina mlango wa nje ambao unaweza ukapitia, yani usipitie, yani kama umetoka kazini unaweza usipitie hapa, ukapita kwenye baraza yake hapa na ukaenda moja kwa moja unaanza kwenye sitting room yako. Yaani wewe mshua, kama uhitaji kwenda kwenye kupita kwenye sitting room ya watoto, unaweza ukapita kwenye sitting room yako ukaenda kwa hiyo unaweza ukaishi hata mgeni kama amekuja kuishi nyumbani kwako msionane, ukawa umekuja hapa sitting room kwako. Na hii sio sitting room tu, unaweza ukaitumia kwenye matumizi mbalimbali. Unaweza ukaitumia kama sitting room, unaweza ukaitumia kama chumba chako cha kufanya homework. Kazini kwako umechoka, unahitaji kwenda kufanya shughuli zako za nyumbani, unakuja unaifanyia hapa. Unaweza ukaitumia hii kama dining yako. Umeona bwana, hutaki kujumuika kule na watoto, unahitaji wewe mke wako akutengea chakula, unataka kula hapa mwenyewe. Labda kwa sisi Waislamu tunapenda tamaduni fulani labda za zulia, ukatandika zulia lako, ukawa misosi yako unaipatia hapa, ukitoka hapo unaingia chumbani kwako unaenda kulala. Kwenye hiki chumba kina faida mbalimbali, yani unaweza kukitumia kwa matumizi mbalimbali, lakini kina milango miwili, mlango wa barazani na huku ukitoka unaenda koridoni kule ambapo nilipotoka mwanzo. Lakini chumba chenyewe cha master yetu ni hiki hapa. Hiki ndio chumba cha master kubwa, naweza kusema hiki ndio chumba cha mshua ambacho ni hiki hapa, na choo chake ni hiki hapa. Ni choo fulani ambacho kikubwa na ana access ya kuweza kukikata hapa na akaweka sliding door kwa ajili akatenga huku ikawa choo na hapo ikawa dressing room. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo naweza kusema kubwa, na ni washauri wadau wangu, kwa mtu ambaye hujiwezi, uchumi wako hauko vizuri, usijenge hii nyumba, kwa sababu ni nyumba fulani ambayo mimi mwenyewe ninaijenga tu fundi nachoka. Sasa wewe ambao unaitoa hela inakuwaje? Sasa hivi tutoke nje nikuonyeshe mikato ya nje hii nyumba namna ilivyo kwa nje, view yote ya nje ni hii hapa. Tukianzia upande huu ambao ni upande huu sasa wa jikoni na dining, huku ndio nje, ukuta wake wa nje uko hivi, huku ni nje, huku kote ni ukuta wa nje. Naona bwana, ni nyumba fulani ukiitizama wewe mwenyewe hata kwa picha tu, kwa video kama hivi unavyoona, unapata picha kwamba ni nyumba gani, ni nyumba namna gani, ni nyumba ambayo ina ukubwa wa kutosha, ni nyumba ambayo nilishaielezea kwenye video zangu, nilielezea ile ramani na mteja aliiona huko na aliipenda, na nisikufiche, huyu mteja aliifuata ile ramani mpaka ofisini kwetu na tukaamua kufanya naye kazi, na sasa hivi amefika hatua hiyo. Kwa kifupi nimpe congratulation kwa sababu kufanya kitu kama hiki si project ndogo. Hii si project ndogo, ni project kubwa kubwa ambazo nazisema kila siku kwamba mtu anapokifanya kitu kama hichi lazima tumpongeze, kwa sababu anafanya investment kubwa sana hapa na sio rahisi vile vile katika maisha yetu ya kibongo bongo haya sio rahisi. Kwa hiyo inabidi tufike wakati mtu anapofanya tumpongeze. Inshallah, unapokuwa mtu wa kutoa congratulations kwa watu, basi you never know, hata na wewe pia Mwenyezi Mungu anaweza akakubariki kwa sababu ya kuonyesha ile roho ya imani na roho ya utu. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Umeipenda ile ramani, unahitaji ile ramani, ni cheki kupitia namba hizo, lakini pia ni kuombe mdau wangu kwamba mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.